Kodi shida. Hata basi mazingira mnaoishi mweke sawa, kitasa kimetoka hapo mnaishi hivyo hivyo, mnaishije?
Yes.
Yes.
No, umeenda nje kabisa.
Kama mimi sijauza sura nikapata hii nyumba. Nyumba imeanzia msingi. Kweni makini na nyumba jamani.
Unanini kuzamia lelo kwale. Haya. Kapopo. Kapopo. Unataka kusema nini? Umenikosea sana Kapopo wewe. Umesema unamulinda Mozoo. Anakuwa chini ya himaya yako Kapopo. Lakini Mozoo na moteja Mozoo hayupo hapa.
Ni kweli kabisa. Sisi ndiye tunayemchukua Zuu na kumpeleka nyumbani kwake
Haya.
ili asipasahau kabisa. Na tunafanya hivyo ili kumtamanisha nyumbani. Endapo akija kuvunja masharti, basi ataendelea kubaki humu,
Haya.
na inatakiwa atimize masharti yake yote, na mwisho wa siku ili atoke hapa itabidi atoe kiasi cha pesa kukupatia, ndipo tutakapompa ruhusa ya kutoka hapa.
Kapopo, unasema atanipa mafurugu eh?
Mwana batiwe batiwe ngane moyawi unanine kodamia lelo male.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepata nyumba nzuri na imekuwa ni kwa haraka sana. Naamini sasa nitakaa kwa amani na nitulie, nitulize nafsi yangu kwa sababu nimepitia kipindi kigumu sana. Imekuwa ni wakati mgumu sana kwangu. Naamini kila kitu sasa hivi kiko sawa na nitaendesha kila kitu, kitaenda kama nilivyopanga. Kilichobaki tu ni kukamilisha kila kitu humu ndani ili niweze kuendelea na mambo yangu.
Vipi jamaa? Ah, si shwari. Sasa bana, alikuwa na issue moja hivi hapa home. Lile bomba langu lile la nje kule maji yale. Naona linazingua kidogo yani. Nadhani itakuwa na shida kwa sababu ukicheki maji jinsi yanavyotoka yani ile pressure yake sio yenyewe, inaonekana kuna mahali kuna shida hivi. Kwa hiyo kama unaweza kufika mzee wangu, ufike tu uje urekebishe chapo ili kila kitu kikae sawa. Alafu hata lile la jikoni pia nikicheki pale naona halijakaa sawa mzee, natoa maji kidogo sana. Kwa hiyo ukija kuyaweka sawa yote itakuwa unyama sana. Haya sawa. Sasa niko na issue nyingine pia. Mcheki basi yule mshikaji wako wa nani wa furniture. Nataka nije nirekebishe hapa hizi sofa, si unajua katika harakati za kuhama nini, kushoto kulia, mwisho wa siku zikaa nimepata hitilafu kidogo. Kwa hiyo Aje azifanye nini marekebisho kidogo zikae sawa mzee. Ah, sawa. Sasa issue nyingine pia nilikuwa nahitaji issue ya mapazia hapa. Si unajua mwanangu vioo hivi vimejiachia sana mzee. Nataka vikae sawa mwanangu. Kwa nichekie nini mapazia. Hapo nakutegemea ndugu yangu. Hamna, usiwaze, usiwaze, nakutegemea. Wewe fanya tu kuwahi chapu mwanangu. Ah, poa baba. Haya.
Hatari jamani, nyumba kama ikai watu. Habari dada za hapa?
Salama. Nzuri.
Ehe, wewe hapa nani? Mbona nakuona sura ngeni?
Hapa mimi naishi Nairobi.
Aha, unaishi na Robi. Hapa ndo nimemfuata huyo Robi. Robi apokee simu zangu, Robi anadaiwa kodi. Huu mwezi wa tatu sasa namdai kodi, hataki kuleta kodi yangu. Nikimpigia simu apokei. Hela ya kuoa amepata, alafu hela kulipa mimi kodi ana. Sasa mwambie mume wako apokee simu yangu, na la sivyo mimi anampa siku hizi mbili aniletee kodi. Alafu mbona hapa hichi kitasa hapa naona kama kimetoka. Vipi mnaishije na kitasa kimetoka hivi?
Tutakitengeneza, tutajitahidi.
Sasa mnaitengeneza lini? Na maana hichi kitasa hapa kina siku ngapi toka kimeharibika? Kodi shida. Hata basi mazingira mnaoishi mwaweke sawa. Kitasa kimetoka hapo mnaishi hivyo hivyo, mnaishije? Huku nyuma kote huku nazunguka naona matakataka na Robi kaoa. Wewe si mwanamke, wewe umeolewa hapa. Na kama umeolewa hapa kuna nyumba unatakiwa uwe msafi. Kwani shida iko wapi? Mbona mnaichakaza kwanza nyumba yangu kiasi hicho? Mnajua mimi nyumba nimeipataje jamani? Nyumba sio masiara hivyo. Mimi sijauza sura nikapata hii nyumba. Nyumba imeanzia msingi. Kuweni makini na nyumba jamani. Nyumba inauma. Fanyeni usafi. Kama hivyo wewe unashindwa kufanya usafi, mwambie huyo Robi afanye usafi. Sawa? Mimi naenda. Akija mme wako mwambie mama nyumba yako amekuja anataka kodi yake. Umletee kodi yangu. Na kabla baada ya siku mbili nakuja kuangalia mazingira. Nahitaji nyumba yangu iwe katika mazingira mazuri. Sawa?
Sawa, akirudi mimi nitamwambia.
Haya, mimi naenda zangu.
Baraka. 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 We Baraka. Baraka.
Yes.
Alright.
Yes.
Alright.
No.
No. Uone naipata.
Alama hizi hapo umekosa, umekanyaga mstari. Vidole hivyo hapo. All right.
Yes.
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 All right.
No.
No. All right.
Yes.
Yes. All right.
Yes.
Yes. All right.
Yes.
Yes. All right.
Yes.
Yes.
No.
No. All right.
Yes.
Yes. All right.
Yes.
Yes. All right.
No.
No. All right.
Yes.
Yes. All right.
No.
No. All right. Yes. All right. Yes.
Watoto hamjambo?
All right.
Marhaba.
Yes.
Marhaba. Baraka mmemwona wapi?
Hatujamuona Baraka.
Hatujamuona leo.
Hajafika kabisa?
Hajafika.
Haya, asanteni.
All right.
Yes.
Yes. All right.
Yes.
Yes. All right.
Yes.
Yes. All right.
No.
No.
Umeenda nje kabisa.
Kama pau.
Wewe tayari?
Itu.
Ndio hela yako hiyo dogo. Nenda.
Kwa kweli haya maisha yamenishinda. Kila siku ni matatizo, matatizo hayaishi. Linatoka hili, linaingia hili, yaani kila siku ni kama vile nipo vitani. Mara wanakuja watu wanadai makodi, wengine sijui wanakuja kumuulizia wake zake. Yaani mimi nimekuwa kama vile sijui mjalala, kila kitu lazima kipite kwangu. Kwa kweli haya maisha mimi hapana. Bora tu nijiondoke nikatafuta maisha yangu huko kuliko kuendelea kuteseka. Nyumba yenyewe hii haina umeme.
Samu. Samu. Karibu. Ehe. Wewe si mke wa Robi? Umekuja kuniletea kodi yangu? Mbona ongei? Karibu.
Hapana, mimi sijakufuata wewe. Nimemfuata mwenye nyumba.
Nimemfuata mwenye nyumba. Mwenye nyumba yupi tena? Mimi ndio mwenye nyumba hapa. Huyo mwenye nyumba unayemtaka wewe mwenye nyumba gani?
Samu.
Samu hapa sio kwake. Samu mbona siku nyingi sana hapa kaniuzia.
Basi hela yako kisha kuja kule ataja kupa, maana taarifa zako nishamfikishia.
Sasa nikija kule vipi tena? Wakati mimi mlivyokuona umekuja hapa sasa hivi najua umeniletea hela yangu. Mbona mnanichanganya jamani? Mimi wewe ulivyokuona hapa nimeshukuru, nikajua labda Robi umemwambia akupa hela akakuletea. Sasa ukiniambia tena habari ya kuja kule, mimi huo muda wa kuwa natoka kwangu kila siku kuja kule kudai hela kila siku, huo muda sina.
Kwa ukija hiyo kesho hela yako utaikuta, maana taarifa nishampa na akaniambia kwamba ukishakuja hela yako atakupa.
Mimi sitaki tena mazungumzo. Huo muda wa kuja huko sina. Nimemwambia nataka hela yangu. Kwa kuwa wewe umeshapafahamu hapa. Wewe akupe hela yangu ilete. La sivyo mnirushie hela yangu kwenye simu. Mimi huo muda wa kuja tena paka kule juu sina. Sawa?
Haya basi, asante, mimi naenda.
Haya, kwa hiyo. Sababu nyinyi mnapokaa pale mnakaa bure, hamjui wenzenu hela tunatoa wapi kununua nyumba. Mkilipa kodi kama hivyo ndio mimi napata hela ya kununua nyumba kama hii. Sio mnaona tu watu wanakaa kaa. Yaani mwambie kabisa mume wako aniletee hela yangu. Sawa?
Sawa.
Sio mnakaa tu kwenye nyumba za watu kama wenzenu walivyookota, tunanunua.